Gertrude Mligo ni msichana mdogo kutoka Tanzania, mwandishi wa vitabu vinne na pia ni mwanaharakati wa kutetea haki za wasichana wanaopoteza ndoto zao za maisha kutokana na ndoa za utotoni. Si rahisi kwa msichana wa umri wake kuandika vitabu vinne. Je, ni nini kimemsukuma Gertrude kuandika riwaya hizo?
Kwenye masuala ya usawa wa kijinsia ni baba yangu, kwa sababu alituonyesha kuna nguvu ipo ya kumwamini mtoto wa kike. Nyumbani tuko watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hiyo ambacho mimi nilikipata ndipo ambacho kaka yangu alikipata. Ingawa watu walisema kwamba watoto wa kike wanatakiwa waolewe bwana, waishie darasa la saba, nenda kawaozeshe, lakini baba yangu alisimama nasi, aliamini katika uwezo wetu, aliamini kwamba tunaweza, na ile ilikuwa tu inatosha, kwamba kutuamini kwamba tunaweza ilikuwa inatosha.
Juhudi zake zimesaidia wasichana wenye kukatishwa malengo yake kutokana na uchu wa kupata mali na mifugo yanayotokana na mahari. Kama utamaduni wa msichana wa Kiafrika, jambo linalomkatisha tamaa Gertrude katika harakati za kumkomboa msichana wa Kiafrika.
Kitu ambacho kinanipa hamasa zaidi kwenye uanaharakati ni pale ambapo nilipoweza kuokoa maisha ya wasichana 10 ambao walikuwa wanasoma. Walikuwa wanatakiwa kuolewa katika umri mdogo, walikuwa wanatakiwa kufanya maamuzi. Kuna wengine walikuwa wanapitia manyanyaso kwa baba zao, wanataka kuwalawiti. Lakini nilipoongea nao, nilipokaa nao, nilipowasaidia kwa takriban mwaka mzima, iliweza kuwaokoa na kuwatengenezea mazingira salama ambayo yaliwawezesha wao hata kuongeza alama zao shuleni. Na ni katika ile hatua nilijua kwamba tunapofanya huu wanaharakati sio kwa ajili yetu sisi, ila ni kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji zaidi. Na uanaharakati halisi ni pale ambapo unapoweza kugusa maisha ya mtu, haijalishi ni kwa kiasi gani, ila kile kidogo kina maana.
Nancy Ayub ni miongoni mwa wasichana waliopata nafasi ya kujisomea vitabu vilivyoandikwa naye. Anaeleza harakati za kumkomboa msichana katika kutimiza ndoto zake zinavyotoa elimu kwa jamii ya Kitanzania.
Unakuta mvulana anasoma mpaka mwisho anamaliza, lakini msichana anapoanza kusoma pengine ikatokea kwamba kuna mwanaume amekuja anataka kumuoa, basi wanaona ni afadhali aolewe kuliko kusoma. Kwa hiyo naona kitu ambacho nakifanya Gertrude ni kizuri kwa sababu kitasaidia wasichana wengi kuweza kupata elimu.
Gertrude amewahi kuteuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa katika wasichana 10 wa bara la Afrika wanaochangia mabadiliko barani Afrika, na sasa ana ndoto za kueleza mapambano hayo kupitia elimu ya uandishi wa vitabu. Lakini je, Gertrude anapata wapi uwezo wa kuendesha kampeni hii ingali bado msichana mdogo?
Familia yangu imesimama na mimi, imehakikisha napata kile ambacho nilitaka. Naweza nikasema kwamba mimi niko hivi nilivyo leo kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ilinishika mkono kila wakati ambapo nilihitaji kushikwa mkono. Lakini pia ni vitabu vyangu ambavyo naviuza. Huwa naviuza sio fedha zile sio tu kwa ajili yangu mimi, lakini pia ni kwa ajili ya kutengeneza kitabu kingine ambacho kitaenda kupaza sauti ili kimuokoe msichana mwingine ambao naye akisaidika huenda akamsaidia msichana mwingine.